Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye banda la TCRA. TCRA tunashiriki kwenye maonyesho haya kwa mwaka wa pili mfululizo kama unavyofahamu. Niungane na washiriki wengine wote kushukuru kwa kutushirikisha kwenye shughuli hii. Tupo kwenye maonyesho haya kwa madhumuni makubwa mawili. Dhumuni la kwanza ni kutoa elimu. Kama unavyojua, mawasiliano ni sekta nyeti, wananchi wanatakiwa waelimishwe. Lakini zaidi, zoezi linaloendelea nchini sasa hivi la usajili wa laini za simu kwa kutumia mfumo wa biometria au alama za vidole. Tuko hapa kuhamasisha wananchi wajitokeze kujisajili ili itakapofika mwisho wa zoezi hili ambayo ni tarehe 31 mwezi wa 12, laini zao ambazo zinatumika sasa hivi zisizimwe. Zoezi hili linalenga kuwalinda watumiaji wa huduma za mawasiliano wawe salama wakati wowote wanapotumia huduma za mawasiliano, waondokane na kero za utapeli unaofanyika. Watu wamekuwa wakipata usumbufu mwingi kupata message wasizozihitaji, kutapeliwa. Kwa hiyo zoezi la usajili linalenga kuwalinda watumiaji wa huduma za mawasiliano. Tunawahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Pwani wajitokeze kwenye zoezi hili, wasisubiri mwisho ili kuepusha misongamano itakayotokea kuelekea mwishoni. Kwa watu wenye viwanda kwenye mkoa wa Pwani wajue kwamba TCRA iko mkoani Pwani vile vile, ina uwepo wake hapa. Kukiwa na tatizo lolote la mawasiliano kwenye maeneo yao ya uwekezaji, watujulishe au wamjulishe mkuu wa mkoa, na sisi ukitupa maelekezo tutafanyia kazi. Nina mfano, hivi karibuni kuna viwanda kama vitatu maeneo ya Mkuranga walikuwa mawasiliano ni hafifu kwenye maeneo hayo, walitoa taarifa kupitia wizara yetu na tulifuatilia kuhakikisha tatizo mawasiliano yanafikishwa pale. Na sisi kwa sababu ni regulators tunajua namna gani ya kuongea na watu wa huduma wafikishe mawasiliano kwenye maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo uwepo wetu mkoani Pwani upo na wawekezaji wajue kwamba tupo kutatua matatizo yao.
Tunaendelea kuwapongeza sana, lakini pia kuwashauri wenye viwanda wote katika mkoa wetu wa Pwani wawe karibu na TCRA ili shughuli zao za uwekezaji ziende vizuri. Na pia na mimi nichukue fursa hii kuwahimiza sana wananchi wa mkoa wetu wa Pwani. Mwezi wa 12 ni karibu sana hapa. Tutumie nafasi hii, tutumie kipindi hiki kilichobaki ili tusajili simu zetu. Hawa jamaa hawana mchezo kabisa. Kama kipindi kile yani kikifika, ina maana kwamba kama hujasajili simu yako, ina maana wanakufungia, ina maana mawasiliano yatakuwa haiwezekani tena. Sasa na wewe kama una kiwanda na ulikuwa pengine unategemea sana simu yako kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mawasiliano, ina maana utakwama. Kwa hiyo fuateni maelekezo ya TCRA ili mwisho wa siku uboreshe shughuli zako. Kama ni za uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, ina maana ziendelee kuboreka vizuri zaidi. Kinyume chako utakwama. Wako hapa ili kutoa elimu. Hii ni taasisi wezeshi ndani ya mkoa wetu, taasisi wezeshi ya uwekezaji pia katika mkoa wetu wa Pwani. Hongereni sana, shughuli zenu zimekuwa ni nzuri na sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kuwaunga mkono. Hongereni sana na Mungu awabariki sana.